Majambazi hao walivyokivamia kituo hicho usiku huo, waliweza kumjeruhi na hatimaye kusababisha kifo cha askari ambaye ni namba D 9837 87, Koplo Joseph Ngonyani, ambaye alikuwa kazini wakati huo na kuweza kumlenga risasi ambayo risasi hiyo ilimkosakosa na kwenda kumpata mwanamgambo mwingine ambaye alikuwa anasaidiana na askari wetu katika kituo hicho, ambacho ilimpata begani askari huyo wa mgambo, na sasa hivi yuko hospitalini anapata matibabu. Lakini majambazi hao walichomoa mapanga na kumkatakata koplo huyu na kusababisha kifo chake baadaye wakati anapata matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mkuranga. Majambazi hao waliweza kuchukua bunduki aina ya SMG ambayo alikuwa nayo askari wetu huyu ambaye amefariki, ikiwa na risasi 30, na vile vile waliweza kuchukua SMG nyingine na silaha nyingine za kiraia zipatazo 5. Ninachotaka kuhakikishia wananchi ni kwamba jeshi la polisi litafanya kila liwezekanavyo kuhakikisha kwamba majambazi hao wanapatikana, silaha hizo zinapatikana, ili kusudi sheria iweze kuchukua mkondo wake.